Mmempea moral mpaka huyu jamaa sasa asikiki, akijua ya kwamba watakuwa president 2030, 2017, 2027. Nataka nikuambie Kenya wanaangalianga namba, wanaangalianga pesa. Ikifika hiyo wakati watauliza Matiang'i, Wakisii nyinyi mko wangapi? Atasema tuko milioni 1. Mko na pesa? Ati hatuna. My friend, mimi nataka kusema ya kwamba sisi tuna support. Nimesikia mambo ya hiyo finance bill, jamaa umetoa kizungu mzuri, si mbaya, but kwa saa hii sisi tunasema tuna support hiyo broad base. Baba akisema sisi turuke, tunaruka, akisema tukae, tunakaa, but hao watu ndio wameweka conmanship hii nchi, na hii nchi ili succeed wakuje waseme Kalonzo tosa ama Matiang'i tosa, ndio tujue ya kwamba wamebadilika. Asanteni na Mungu awabariki.
Thank you, Mr. Speaker. Asante, Mr. Speaker.
Haya, order members. Okay, sasa you will follow nani? Order members, let's proceed.
Members, I prefer to go back to the topic of today ambayo ni finance bill. Tulisema ya kwamba
Order, order members, order, order.
wananchi order. Tulisema ya kwamba kusema ya kwamba tuna support serikali si kusema ya kwamba hata mahali inakandamiza wananchi tuna support na tunalala na serikali. Hiyo tulisema ya kwamba mahali serikali inaenda wrong tunakosoa serikali tukiwa ndani ya serikali. Tunasema ya kwamba walimu wa chekechea wasikize wisdom ndio wakuwe na information ya kuongea kesho. Tunasema ya kwamba serikali ikifanya makosa kama inakandamiza raia, pia sisi ambao tunasema serikali ikubalishwe ifanye kazi, tuko na jukumu ya kutetea wananchi tukiwa ndani ya serikali. The current finance bill as proposed is not favorable to the people of Kenya kwa hii economic situation ambaye tuko, kwa sababu sincerely speaking, President William Ruto, tunakuambia hivi, hatuja kusupport kwa serikali tuseme ya kwamba hii finance bill yenye inakuja ikiwa vile iko tutakubaliana naye, kwa sababu the current finance bill, niwaambie ukweli wananchi, is worse kuliko any other previous finance bill we have had before. Na tunasema kama wananchi, what is the need of the finance bill, by the way? Si tukue tu hatuna finance bill, tukue na permanent finance act yenye itaenda for 15, 12 or even 30 years ambaye haitasumbua wananchi, na tukue na serikali ambayo inafanya kazi. Who told you, Mr. President? Mimi niko kwa advice, niko kwa serikali mimi hata nilisema juzi hapa, wale watu wanakosoa serikali wakiwa nje ndio wanafanya makosa, kwa sababu ukiwa ndani unasikizwa zaidi kuliko ukiwa nje. Wewe President William Ruto, it is not a must you raise revenue by raising taxes. Si lazima ya kwamba ndio upate revenue excess taxes ambaye zinalemea wananchi wa Kenya. Kukusupport itakuwa ngumu. Hii kazi umetupatia inakuwa ngumu. You can initiate other policies na programs na mambo ingine kama industrialization ambayo itasaidia Kenya iweze kujenga tax, nchi iende mbele, kwa sababu sasa na pesa kwa mfuko, ukienda kutax kidogo naye kila kitu na rate, tuta survive how? How are we going to survive? So tunasema hivi, Mr. Speaker, kwa sababu hii finance bill ni ya wasomi. I'm an engineer, I'm not an expert on finance. Lakini kwa maoni yangu, layman's maoni ni kusema hivi, nyinyi wananchi wa Kenya mkatae hii kitu. Mimi niko kwa serikali, lakini nawaambia mkatae hii kitu kwa sababu nyinyi wenyewe mkuja na solution. You advise the government, hii serikali tunaingia ndani tusaidie, imelemewa na kazi, hakuna maneno ya kuficha. Hii serikali tuingie tusaidie kufanya kazi. A young man like this one ako na information mzuri sana.
Mulamba, Honorable Mulamba.
Muramba ako na information, aingie kwa serikali, wacha kushautia huku, ingia kwa serikali usaidie serikali na information ambaye hawana, ndio wananchi wafaidike na kazi. Our bottom line hapa ni kusema hivyo, wananchi wafanyiwe na tunashukuru sana Mr.
Kazi.
Speaker, tunasema.
Thank you very much, Engineer Ruku.
Tunasema serikali ifanyie Wakenya kazi na tumeingia ndio tuwasaidie ile kazi wameshindwa.
Senator Kiambu County, Senator mtarajiwa. UDA Party. Sir, 2 minutes, 2 minutes, juu watu ni wengi. Dakika mbili mbili watu wakae tu mtakuja dakika mbili mbili.
Bunge power. Bunge power. Haya, asante sana wananchi wa bunge.
I know your fate, sir.
Speaker, kindly, can I have time?
Sir.
Kindly, Speaker, can I have time? So, Mr. Speaker, today